Wataanza raundi ya kwanza, wanasubiri tu mshindi baina ya African Stars ya Namibia dhidi ya Power Dynamo ya Zambia. Atakayeshinda ndo atakuwa anakutana na wekundu wa Msimbazi Simba katika raundi ya kwanza. Kiungo mkongwe.
Power Dynamo ambayo pia ndo wanaenda kucheza nayo kwenye Simba Day.
Na mimi swali langu sasa kiungo, tuanzie hapo kabla hatujamsikiliza kocha Robertinho. Hii sasa ya najua wali mipango yao kukutana na Power Dynamo kwenye Simba Day ilikuwa ni kabla ya draw.
Power Dynamo, Ndio.
Nikutana na Burning Spear nini?
Hapana, hapana. Ilikuwa ni kabla ya draw, kiungo mkongwe.
Ndio.
Inaweza kuwasumbua kwa namna yote wao pamoja na Power Dynamo ambao sasa fikra zimeshaanza za walimu kwamba kwa mfano Power Dynamo ambao wao Paimo sio inatokea wapi?
Hiyo tena subiri, hiyo
Hii Paimo leo sio inatokea
Burning
ngoja tusicheke,
wapi?
Inaitwaje?
tutole taratibu.
Hii Paimo.
Bwana,
Umeitoa wapi hiyo?
Ndio mimi najiuliza yani.
Inawezekana kuna kitu.
hauna maajabu.
Inawezekana kuna kitu, hiyo ndo maana inakuja akilini.
Power Dynamo watakuwa wanajiuliza labda kwamba tunacheza na Club Africain, tunacheza na
Yes.
Na Simba.
Simba raundi ya kwanza, lakini wana mechi moja kabla ya kukutana na Simba. Hiyo inaweza ikawachanganya kwa sababu wanakutana pia na Simba kwenye Simba Day.
No, of course ni wanacheza na Simba kwenye Simba Day.
Ndio.
Tayari ratiba ilikuwa imekwisha pangwa ambayo haiwezi kubadilika kabla ya draw.
Kabla hata ya draw,
Kwanza ni build up pia wao pia kwa ajili ya mechi dhidi ya African Stars ya Namibia.
Ndio.
So ni game build up. Kwa hiyo wanapata test ambayo na wenyewe watakuwa wanaangalia kinachofuata kwa ajili ya mechi ijayo. Na unaona hizi mechi kwa mfano mechi ya Simba na Power Dynamos ya ambayo itafanyika uwanja wa Taifa ya Simba Day. Hii ni exhibition.
Na ndio nilikuwa nataka nigusie hapo.
Na uweze kuikuta mimi.
Kiungo, huwa unapenda sana kusema hilo neno exhibition kwa maana ya maonesho.
Always, kwa sababu hii ni mechi ya maonesho. Unajua ni mechi ya maonesho.
Sasa hii naona kama haitokuwa zaidi ya maonesho. Nahisi kama vile yani kuoneshana sasa umwamba ili hata mechi ijayo kama tukija tukikutana itaonesha sasa picha halisi.
Sidhani. No. Hii ni mechi I think mimi mechi hii ni rahisi sana, yani itakuwa ni moja kati ya mechi easy sana ya Simba Day.
Sio kwamba itakuwa ngumu.
No, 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 hakuna mechi ngumu bwana za hivi. Mechi ya namna hii za exhibition hamna mechi ngumu.
You know, yani ni kutokana na ratiba ambayo tayari imeshatoka kwamba huenda wakakutana.
Unajua mwisho wa siku hapo watu wengi wanakuwa wanawaza
Yani wanajipima vizuri sasa. Tunamuweza Simba? Simba tunamuweza Power Dynamo?
wanawaza kwenye kusoma, wanawaza kwenye kusomana.
Ndio hiyo wasiwasi.
What if hakuna wasiwasi wa namna hiyo, kwa sababu kama timu inaweza kupata hizo nani zako, mechi zako wakawa wanaangalia, wakawa wanazifanyia analysis, hata hii inawezekana pia.
Lakini kiungo mkongwe, kuna utofauti wa kuangalia mechi mtu anacheza na mwingine, alafu kuna utofauti wa huyo mtu umecheza naye. Yaani maana yake unamuona kabisa ukizungumza.
Leo Azam wanacheza lini?
Sasa bwana, mechi leo ya kirafiki au unasema ipi?
Na Club Africain, right?
Na Club Africain, yes.
Baada ya mechi ya ina maana means Club Africain, kuna possibility pia ya Club Africain kukutana na Azam kwenye Confederation Cup.
Yeah. Na Azam FC.
Tunafahamu hivyo. Tunafahamu hivyo.
Ndio tumesema.
Unaposajili wachezaji 30 maana yake nini? Si depth ya squad. Sio? Possibility, unajua kabisa mimi nakwenda kucheza na hawa. Alafu baada ya hapo muda fulani kuna uwezekano nikaja kukutana naye hapa. Kwa nini tunazungumzia Power Dynamos? Kwa nini tuzungumzie African Stars ya Namibia against Simba? Sio, umeelewa?
Hiyo ni sawa kiungo.
Possibility pia iko hivyo. Why to underrate African Stars kwenye mashindano haya kwamba wao watapoteza mechi na dhidi ya
Kiungo hii imetupa tu picha tofauti ya kile ambacho tayari wameshakipanga Simba, Simba Day, alafu hao hao wana possibility pia ya
picha. Yeah.
Nakutana na
kukutana.
Na ndio maana mimi nikasema,
ndio ikatengeneza story.
Yes.
ndio maana mimi ninasema upande wangu I can't see the difference, kwa sababu mechi inayokuja kesho kutwa Simba Day na ndisi kwenye Simba Day ni exhibition.
Kiungo, unafikiri kwamba kama ratiba ama draw ya CAF ingetangulia kabla wao hawajapanga wanacheza na nani Simba Day, maybe wasinge.
Maybe kulikuwa kuna possibility pia ya kuchange.
Hiyo ndio nilikuwa nataka.
Kwamba kwa sababu mnakutana nao?
Possible.
Kwamba kwa sababu mnakutana nao?
Ndo nzuri hiyo, tunakutana tunapimana vizuri.
Ni approach tofauti itakuwa, si ndio?
Na mimi kwa nini nimesema maybe? Nasema maybe kwa sababu na wao labda wangeweza kuwaza hivyo kama ambavyo mnavyowaza nyinyi.
Lakini kiungo mkongo mara nyingi umekuwa ukigusia kwamba kunaweza kuwa kuna approach tofauti kulingana na mchezo husika.
Right.
Mechi ya pre-season na
Approach.
Kwani kwa mfano mbona Arsenal juzi wamecheza na Man United?
ya competition tofauti. Na wanaweza kukutana ligi kuu kawaida.
Na utakutana kwenye ligi kuu yani.
Possible. Umeona bana? Japo na huyo mani hao wanaozungumza jana Wamechezea.
So jana asubuhi.
Juzi asubuhi wamechezea.
Kwani
Lakini
Wamekula tatu.
mpaka mseme?
sio wao tu na wenyewe.
Sasa unaiachaje hilo?
Kwani mpaka mzungumze hayo?
Na hata Chelsea
Manchester anatokea wapi?
Yani story imejileta.
Aya.
Unajua si nimewataja hapo Man United, yani story imejileta yani.
na Chelsea pia nao
Imejileta tu yenyewe.
Imejileta vipi?
na Chelsea pia wamechezea hivyo.
Mbona za Liverpool hazijileti hapa?
Imejileta.
Sasa hiyo tumetoka sare ya 4-4.
Au za Arsenal hazijileti?
Una taarifa zingine za Liverpool?
Na
Jamani, hiyo ndio ya moto.
hata Chelsea kwa sababu hata na Chelsea wamechezea pia hivyo.
Ya moto pia.
Chelsea naye kala miguu ya nani? Ya bajaji.
Bajaji. Ni same same.
Asubuhi kala miguu ya bajaji safi.
Miguu ya bajaji.
Sawa, Arsenal hawavimbi pale kwa mashindano.
Tumewapiga hao.
Sawa.
Ila Man U
Tumewapiga mbili hao.
Ila sasa
ukichezea lazima tuseme kwa msisitizo.
kwa hiyo kusema umechezea nini?
Kichapo.
Kichapo.
Bwana, hiyo kichapo hiyo kichapo mbona kama
Au wewe ulikuwa unafikiria nini mzee wetu? Tuambie.
No, ndio maana nimeuliza.
imetukutanisha hiyo kichapo.
Kiswahili raha yake ndio hivyo, maneno huwa yanakutana katikati. Kwa hiyo ukiunganisha unapata mambo mazuri. Kwa hiyo ni kati ya African Stars ya nchini Namibia au Power Dynamos ya nchini Zambia, kama ambavyo tumezungumza hapo awali. Sasa kocha Robertinho wa wekundu wa Msimbazi Simba alipata nafasi ya kuzungumza mara baada ya taarifa hiyo kutoka.
Now we have one strong team and one good technical bench, professional, and they give priority for victory and good performance. I respect two opponents. You spoke very well about the two opponents, but for me, I think big. If you think big, will be big. Simba is ready for play in high level now. Fans, please support our players, support our team, because if you play together, we can play. It's not with 11 players, 12 players, okay? Support our team because Simba, Simba moja.
Simba moja, eh? Ndio hiyo alimaanisha Simba nguvu moja.
Ndio. Nataka mashabiki wawe pamoja, Simba nguvu moja.
Kwa hiyo kaomba mashabiki, lakini pia naamini wana benchi la ufundi zuri, timu nzuri na level ambayo wamefikia Simba hivi sasa ni level kubwa kabisa.
Sawa. Kubwa. Wao wanawaza makubwa.
Kabisa kabisa.
Nimesikia vizuri hapo. Umesikia vizuri
Dada, wewe subiri kwanza, umesikia nini?
kuhusu level.
Kaiweka hiyo. Mimi nilikuwa sijaisikia.
Abdulrazak hajasikia. Kiungo kakuja uso.
Kina Burning Spear.
Kiungo atakuingia chini ya meza.
Yale maswali alikuwa anakuuliza wewe.
Hapo kila ngoja kwanza. Umeuliza kitu gani?
Kwa namuuliza eti leo umekula nini? Sijui umefanya nini?
Burning Spear. Basi tubaki na Burning Spear.
Yes.
Sawa. Ambokile, ulikuwa na shida gani? Nimekuita mwanzo au sauti ilikuwa imekata mzee wangu?
Mimi niko shwari.
Shida tena yeye.
Sasa ni nini?
Alikuwa na shida yeye tena.
Sawa, sasa nafikiri twende kwenye hoja ya Simba.
Amepiga nanili.
Twende kwenye
Boko.
Ametoa pasi kwa Abdurazak Majid wakati mimi nimemuita yeye, ndio maana nika
sifa ya kiungo mchezeshaji lazima una assist nyingi.
Kalipa ile. Ukapiga kisigino.
Na usio unapiga sana square pass.
Sasa si ndio nimekupa wewe, imekushinda.
Nikaiweka kwenye freezer, nikaipeleka.
Ukampa Abdurazak.
Sasa kumbe nini?
Kwa hiyo umempa yeye
Basi sawa. Turudi kwenye script, twende kwa Simba na kile ambacho amekizungumza kocha Robertinho.
Sawa. Yeah, amezungumza vipi kocha?
imemshinda.
Ndio.
Lakini niende moja kwa moja kwa president. Simba ni kama imejifichia sana kwenye robo finali, ni kama ukomo wa mafanikio. Na kwa squad ambayo wameifanya ndani ya msimu huu, kuongeza wachezaji ma MVP wenye quality ya kutosha, ni kwamba huenda ikavuka robo finali sasa kwenda nusu finali, maana ilikuwa inaonekana kama Simba mzani wake mwisho ni robo finali, nyama robo, ukiweka nusu mzani umeharibika.
Ndo malengo na matamanio.
Okay.
Ndo malengo na matamanio Simba kufika nusu finali and probably finali ya CAF Champions League.
Inawezekana hilo.
You understand? Lakini when it comes kwenye nusu finali, manake unazungumza timu nne bora barani Afrika au timu nne bora kwenye mashindano.
Yeah.
Then ukizungumza timu mbili, ukizungumza finali, manake unazungumza timu mbili. Sawa. Kwenye mashindano ya msimu huo. Simba so far kwenye ranks nafasi ya 9.
Yeah.
Ina maana bado pale kuna timu kama 7 hivi ziko juu ya Simba. Season hiyo wamefanya usajili mkubwa sana. Fanya usajili mkubwa, players hawa ambao wamewasajili huko walikotoka wamefanya vizuri. So amerejea Luis, Chama pia karejea.
Na ametoa kambini jana.
Chama pia karejea kwa sababu the last time hao wote walikuwa kwenye kikosi, Simba bado alishia robo finali. Ni season ile ambayo walimfunga National Ahly bao 1-0.
Wakaishia robo finali bado. So wamekwenda wamerudi, bado wamekuta Simba kwenye robo finali.
Hapo hapo robo finali.
So maybe Simba wamefikiria kwamba Chama na Luis plus hawa kina Aubin Kramo ambao wamewaleta, kina Fabrice Ngoma, kina Chemalone, kina Onana, wakija kuongeza nguvu, basi Simba inawezekana ikafika malengo ambayo au kule nchi ya ahadi ambako wao wanatamani kufika.
Wengine wakina Club Onana hayo ya nusu fainali haya.
Ila kwa sasa hivi wameshasema kwamba wanatamani kufika hatua ipi?
Lakini
Wameshaweka wazi au bado?
they don't have to say.
Nafikiri ni kipaumbele cha miaka mingi.
Yani Simba they don't have kusema kila hiyo, wameshasema, na kwa sababu kwao kufika robo finali inaonekana kama ni jambo lao la kawaida.
Ila ni hatua ya nusu fainali. Ni kawaida.
Yaani wameshasema huko nyuma nusu finali washakwama mara mbili.
Umeelewa? Yes, wameshasema.
Kwa hiyo bado na imani kwamba ni hiyo hiyo.
Bado wameibakisha hapo hapo.
Yes. Wameshasema sana, so sisi tunajua kwamba wao ni kuhusu kufika nusu finali.
Nusu fainali.
Sawa. Wataweza, ni jambo la kusubiri na kuona, kwa sababu usajili ambao wameufanya pia lazima tuone kiwanjani ukifanya kazi.
Ni jambo lingine.
Ni kawaida kwenye football, unafanya vizuri kwenye team A, ukija kwenye team B vitu vinaweza kana vikawa tofauti. Umeelewa? So let's see, tuone namna ambavyo hawa ambao wamekuja kwenye timu wataingia kwenye kikosi, namna ambavyo Robertinho anaweza akatengeneza timu yake, lakini malengo we all know kwamba ni kuhusu kufika nusu finali.
Nusu fainali.
Kiungo mkongwe, kuna article moja imeandikwa hapo, tuliipitia pamoja alichokisema Chama kuhusiana na usajili mpya huu na imani yake kwamba si wachezaji wote ndo ambao uwe na garantii kwamba utafanya vizuri kwa sababu umesajili.
Amewaonya kwamba wasitegemee mafanikio ya moja kwa moja.
Kwa sababu umesajili.
Yeah.
Yaani kuna kufanyikiwa, kuna vitu vingi.
Ndio kitu ambacho nilikuwa nakizungumza hapa kwamba wamesajiliwa ni wazuri huko walikotoka, sawa, lakini pia inawezekana wakaja wakafaulu au wakafeli.
Wanakuja kwenye ligi tofauti ama wakafeli.
So unasajili vizuri, kusajili vizuri ni jambo moja, usajili uliosajili vizuri kufanikiwa ni
Na ndio maana mimi huwa nikibaki na Azam FC huwa naweza nisieleweke sana, kwa sababu Azam FC kwa misimu ya hivi karibuni wanafanya usajili mzuri, lakini ukija uwanjani nafasi yao ni ya tatu, ukija kimataifa wanaonja na kutoka. Ndio haya haya ambayo tunaendelea kuyazungumza. Kwa hiyo kwa Simba, Yanga, kwa usajili ambao wameufanya, kama wale wachezaji watafanya vizuri au kama hawatofanya vizuri, ndio tujipe muda sasa kwenda kuona usajili umelipa au haujalipa.
Of course alikuwa anamzungumzia Louis Miquissone. Kwamba Chama alikuwa anamzungumzia Louis Miquissone, lakini mwisho akatoa warning kwa
Chama alikuwa anamzungumzia Louis Miquissone, yes.